Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi ni mtu wa one term. Na guys, kwanza mjipange kwanza. Speaker. Mko sawa? Sawa sawa sawa. Order, mkuwe na order. Sawa sawa, wacha wapange kwanza bunge. Wako sawa, mko sawa? Haya, wacha nianze. Asante sana kwa majina naitwa Kidero Jasuba, mimi ni mtu wa one term. Wacha tuongelee hii mada ya Gachagua. Mr. Speaker, ukweli saa zingine inauma na lakini ikiuma lazima tuongee ukweli. Kuna wakati tulikuwa na Songa na tulikuwa na kama wa Kisumu na Nuru Okanga. Watu wa Wiper walikuwa na mkutano pale. Wenye walikuwa na mkutano, ukweli barabara zilikuwa chini wakati walikuwa wametangaza baba yetu amekufa. Na Rigathi Gachagua ndiye aliyetangulia kusema. Lakini watu wanaona Rigathi Gachagua ni mwendazimu. Ukweli hakuna haja mfiche kifo ya Raila Amolo Odinga, na wa hii serikali inajua venye Raila Amolo Odinga alikufa. Inatuuma sana, alafu mnatuambia sisi tunaongea vibaya. Hatuongei vibaya, tunaongea ukweli. Wewe kama uko kwa government mmefurahia kwa kifo ya Raila Amolo Odinga kwa sababu mnafurahia, hatuwezi kubali. Wao watu wote wenye kwa hiyo government wanajua kitu iliua Raila Amolo Odinga kwa sababu hataki tuongee, na tutadanganya kuambia, nyinyi lazima mtuambie ukweli. Nyinyi mmefurahia kwa sababu mko kwa broad based mnakula na mtu amekufa kwa sababu ya jina yenu. Tuwezi wadanganya nyinyi. Na tunataka tuambie 2027 mnaenda nyumbani. Hakuna kitu kingine mnatuambia ati two term, two term enda kwa mama yako na baba yako ama kwenyu. Sisi hatuchukulie two term. Two term na mtu hana kazi. Two term watu wanakufa kwa hospitali hakuna dawa. Two term mtoto wako hajaenda shule. Two term wewe mwenyewe maisha yako imekushinda kumanage na watoto wako. Two term peleka kwa mlango ya mama yako na baba yako. Two term hiyo ni kitu ilienda na River Nzoia. Tribe ni wewe kimbikimbi. Nataka kusema hivi. Wakenya tusipochunga 2027 tukuchagua Ruto, nyinyi wote mmekufa, nyinyi wote venye nawaambiaga kila siku. 2027 mkijaribu mchague tena Ruto, utatembea na inawa moja kama mganga, utatembea na kiatu moja kama mganga. Kama saa hii ni 4 years na saa hii hata kuafford ina hawezi nunua, alafu natuambia two term. Sisi tuwezi kubali Kenya yetu inakulwa ati William Samoei anadanganya Wajaluo anaenda kufungua reli, kufungua Bolt, hata amefungua maendeleo, kitu yenye hakuna. Bwana Ruto anafungua kawa yenye hakuna. Ndio kwa sababu tukuambie na wauma. William Samoei mnataka mtuambie kutoka ingia kwa government nini amemaliza? Hata zile nyumba alifungua pale, hakuna watu wako kwa hizo nyumba, watu wameogopa kuingia kwa hizo nyumba. Wewe unaambia ulipa affordable house na mwenye una nyumba nyumbani. Wewe mwenyewe unalipa affordable house, nyumba ya 2,000 imekushinda kulipa hapa Soweto. Sisi tunasema wewe kama huwezi zoea viongozi wenye wako tu one term, wewe ni sauri yako. 2027 tunaweka kwa wheelbarrow kwa safirishanga mwende mkae huko Sugoi. Na hiyo tu wabembelezi na Gachagua tufichilie pia wenye waliiba kura ya Raila Amolo Odinga 2027. Gachagua tuambie kila kitu, kuna zenye umewacha sema, kwa sababu Gachagua akisema leo bibi yako ako na mimba, anza kununua Pampers mapema, anza kununua diaper mapema. Gachagua kuna kitu ashaisema upate ni ya uongo, which means Gachagua ni msema kweli. Hakuna msema kweli kama Gachagua. Gachagua toboa kabisa, toboa waambie, kwa sababu watu wengine wamekaa two term, wamekaa tu wajui kitu wanakaa hapo ndani. Sisi tunataka tuseme hivi, kama una Opiyo Wandayi ulikuwa unapinga James Orengo, wakati wako imefika, wewe iba 2027 uende hata unafui ni pichio uende kabisa. Opiyo Wandayi hata si Mjaluo, mama yake alileta hapa huyu jamaa hapa Siaya, huyu ni Mluya wa Kakamega, aende kwao.
William Wambua, panda juu.